Mbaga akasikia ukimya, kisha baada ya sekunde kadhaa akasikia mchungaji Mwanja akisema, sawa Nancy, kama umeamua hivyo, sawa, nimekuelewa. Mbaga akainuka na kutoka nje ya ofisi yake, akawa anatembea tembea pale nje ya ofisi huku akijiuliza Nana amemtajia nini mchungaji Mwanja. Akawa anatembea tembea kama aliyepanic baada ya kukosa kusikia jambo. Baada ya sekunde kadhaa, kwa mbali Mbaga akamuona mchungaji Mwanja akitokea selo 767 akiwa amesindikizwa na askari magereza. Mbaga akapiga hatua kumfuata mchungaji. Alipomkaribia, Mbaga akamsalimia. Mchungaji akaitikia marhaba. Mbaga akamwambia mchungaji, siku 4 kutoka sasa itakuwa siku ya 6, yani itakuwa imebaki siku moja tu kwa Nancy kuishi maisha ya dunia. Kwa ratiba za hapa gerezani, siku hiyo inakuwa ni siku ya kupata msaada wa kiroho, kufanya sala ya toba pamoja na kujaza fomu ya aina ya kifo atakachohitaji. Kwa kuwa wewe ni miongoni mwa viongozi wa dini na ni mtu anayefahamiana na Nancy, ni kuombe kama hutojali uhudhurie ili utoe huduma hii kwa Nancy, sababu kila mfungwa atakuwa na kiongozi wa kiroho wa dhehebu lake. Mchungaji Mwanja akamwambia Mbaga, sawa, nitashiriki Mungu akipenda. Mbaga akamwambia mchungaji, sawa. Mchungaji akaondoka. Mbaga naye akarudi ofisini kwake. Aliporudi ofisini, akawa anaendelea kujiuliza Nancy atakuwa amemwambia nini mchungaji. Lakini akajiambia kama mchungaji Mwanja atakuja siku ya msaada wa kiroho, atakuwa makini zaidi kufuatilia mazungumzo yao, japo muda utakuwa umeenda sana, lakini anaamini anaweza akapata kitu. Mbaga akawa anatafakari pia kuhusu maneno ya Lomba aliyomweleza profesa. Mbaga akatafakari sana mpaka akili ikachoka, akaamua kurudi nyumbani kwake kupumzika. Akapumzika, lakini usiku bado jambo la kaburi la mama alilolisikia kutoka kwa Lomba likawa linamsumbua akilini, haswa akijumlisha na taarifa ambayo Nancy amemwambia mchungaji ambayo hakuisikia kabisa. Mbaga akakosa usingizi. Basi akainuka akapiga hatua akatoka na kuelekea selo 767. Ilikuwa ni saa 7 usiku. Mbaga akafungua lango kuu la selo 767, kisha moja kwa moja akaelekea chumbani kwa profesa. Alipofika akafungua mlango akaingia, akamkuta profesa yupo kitandani amekaa anasoma Biblia. Mbaga akakaa pembeni yake akamwambia, habari za muda profesa? Profesa akajibu, nzuri, vipi, mbona leo usiku? Mbaga akamwambia, nimekuja kutafuta msaada kwako, naona ninapoelekea kazi itanishinda. Profesa kwa mshtuko, huku akifunga Biblia, akamuuliza kwa nini? Mbaga akamwambia, kazi yangu ni kuhakikisha wafungwa wa selo 767 wanaosubiri adhabu yao ya kifo wanaishi vizuri siku za mwisho za uhai wao mpaka itakapofika tarehe ya utekelezaji hukumu. Na mara zote nimekuwa nikifanya hivyo kwa mafanikio makubwa sana, lakini safari hii kazi yangu imekuwa ngumu sana, hasa kwa Nana. Profesa akashtuka, kisha akamuuliza Mbaga kwa nini? Mbaga akamwambia hataki kuelewa, yeye anachong'ang'ania anataka apewe adhabu aliyohukumiwa, yani anataka kufa hata sasa hivi. Ameandika barua kwa mkuu wa gereza kuomba auliwe. Kwenye barua yake aliliomba hilo tarehe ya jana. Mkuu wa gereza akasema analazimika kutoa taarifa hiyo kwa mamlaka za juu ili kuomba baraka za swala hilo. Sasa aliwasilisha barua ile kwenye mamlaka za juu usiku huu, ameniambia imeidhinishwa na kesho Nana ataadhibiwa adhabu yake ya kifo. Profesa akasimama kwa mshtuko, kisha akasema what? Mbaga akamwambia usishtuke, hii ni kwa Nancy tu. Kwa upande wenu ratiba itabaki kama ilivyokuwa. Mimi ndiyo nina hofu, sababu mamlaka wanaweza kuona haya ni matokeo ya kutokutekeleza majukumu yangu inavyostahili. Sijui nifanye nini. Profesa akawa kimya, amesimama huku macho yameangalia juu kwenye ceiling board, hana cha kusema. Kimya kikatawala kwa sekunde kadhaa. Baada ya sekunde chache, profesa akamwambia Mbaga, naweza kwenda kuongea naye usiku huu?
Mbaga akamwambia, nimekuja kwako sababu nimeona tangu ulivyoenda kuongea naye ndiyo msimamo wake umekuwa thabiti kwenye swala la kutaka auliwe, mpaka nikashangaa. Kilichonileta nimekuja kukuuliza, kwani ulimwambia nini ambacho kilimfanya akawa vile? Profesa akabaki kimya. Mbaga akainuka akawa anatembea tembea pale chumbani kama aliyechanganyikiwa. Profesa akamwambia Mbaga, sikia, nenda kamwambie unafahamu kuhusu sababu ya yeye kuwa hapa. Mwambie amekubaliwa ombi lake sababu serikali imeshajua mali ilipo. Kwa hiyo hata akifa ni sawa tu, sababu hawana haja naye tena. Halafu baada ya hapo endelea na kumpa huduma ya kisaikolojia, kwamba ni bora aseme mali ilipo, sababu hata asiposema atakufa tu, na tayari wameshajua mali ilipo. Ni bora ataje aokoe uhai wake. Mbaga akamwambia profesa, mali gani? Profesa akamwambia Mbaga, ni stori ndefu sana, kwa sasa siwezi kukueleza, nenda kayafanye hayo kwanza. Mbaga akamwambia okay, ndiyo maana. Profesa kwa shauku akauliza, ndiyo maana nini? Mbaga akamwambia profesa, Nancy alikuwa ananiheshimu, ananiamini na alikuwa anapokea kwa moyo mmoja ushauri wowote wa kisaikolojia niliyokuwa nampa, lakini ghafla akabadilika, akaanza kutokunisikiliza, akawa hataki hata kuniona. Akaniambia amepata taarifa kuwa nataka kutumia wanasaikolojia wangu kumrubuni ili anieleze mali ilipo. Akaniambia hilo haliwezekani. Basi tangu hapo kila nikimueleza jambo haelewi ninachosema, hanielewi kwa chochote na wala haniamini tena. Na ndiyo kuanzia hapo akazidi kusimamia zaidi msimamo wake wa kutaka auliwe kama alivyohukumiwa. Da, haya yote ulionieleza nikienda kumueleza ndiyo ataamini kweli nilikuwa nataka nimlaghai kisaikolojia. Sijui itakuwaje. Wote wakabaki kimya. Profesa akawa anatembea tembea pale chumbani kwa kupanic. Baada ya sekunde kadhaa, Mbaga akasema nimepata wazo. Profesa kwa shauku akauliza wazo gani? Mbaga akasema lakini haliwezi kufanya kazi, bado haliwezi kusaidia, sababu Nana haniamini tena. Labda kama aliyempa taarifa kuwa nataka kumlaghai kisaikolojia atamwambia alikuwa anamuongopea, kitu ambacho ni kigumu sababu hatumjui aliyefanya hivyo. Profesa akasimama, akapiga hatua kumsogelea Mbaga, akasimama mbele ya Mbaga huku akiwa kimya. Mbaga akamwambia profesa, hapana, hakuna cha kufanya, sioni namna, hakuna. Wakati mwingine inabidi tu ukubaliane na hali, acha tu nikubali, ngoja nikapumzishe akili yangu. Mbaga akapiga hatua kuondoka. Kabla hajaufungua mlango, profesa akamwambia Mbaga, una kalamu na karatasi? Mbaga akamwambia ndiyo. Vipi kwani? Profesa akamwambia naomba kalamu na karatasi. Mbaga akatoa kalamu na kipande cha karatasi. Profesa akachukua, akaandika kwenye karatasi, kisha akakunja vizuri na kumpa Mbaga. Akamwambia naomba hii kaipenyeze chini ya mlango wa Nancy. Mbaga akaipokea. Profesa akamwambia kesho nitahitaji ile pombe kali na sigara, nilivyoomba lakini sijaletewa bado. Mbaga akamwambia usijali, utaletewa. Kisha akafungua mlango na kuondoka. Alipotoka tu akafungua ile karatasi na kuisoma, akakuta inasomeka kaburi la mama. Hii ni kukuthibitishia hatupo mbali na ukweli. Kwa hiyo kusema kwako au kutokusema hakuhitajiki tena. Kwa sasa msaada pekee kwako ni utulivu wa kisaikolojia ili ufe kifo salama. Mbaga alipomaliza kusoma maneno yale akatabasamu, kisha akasema, Profesa, utapigana na kivuli chako sasa. Basi Mbaga akaikunja ile karatasi, akapiga hatua na kwenda kuipenyeza chini ya mlango wa Nancy, kisha akaondoka na kurudi nyumbani kwake kupumzika. Asubuhi pakakucha, ilikuwa ni siku ya tatu ya wiki ya mwisho ambayo kiratiba ni siku ya mwisho ya kutumia matumizi walioyaomba, yaani Wamebakiwa na siku 4 tu ili kufikia siku ya kutekelezwa adhabu ya kifo. Mbaga akachelewa sana kuamka siku ile kwa sababu usiku wa jana yake alichelewa kupata usingizi. Alipoamka moja kwa moja akaelekea selo 767. Hamu yake kubwa ikiwa ni kwenda chumbani kwa Nana kuona karatasi aliyopewa na profesa aipenyeze mlangoni, itakuwa imezaa matunda gani au itakuwa imeleta mabadiliko yoyote. Huku profesa chumbani kwake hapakaliki, anataka kujua ujumbe aliyouandika kwa Nana umezaa matunda gani, au Nana amebaki na msimamo wake na kwamba atauliwa siku hii ya tatu ya wiki ya mwisho. Mbaga akafika selo 767, akafungua lango kuu la selo kisha akaingia. Alipoingia akaona ngoja aanze na chumba cha Jojo, halafu atarudi kwa Nana. Basi akafungua mlango wa chumba cha Jojo akaingia. Alipoingia Jojo akamuuliza, samahani, hivi naweza kupata tena nafasi ya kuongea na Nancy? Mbaga akamwambia, hapana, hilo haliwezekani. Ulitaka nafasi hiyo na ulishapewa. Jojo akamwambia, nisaidie tafadhali, nina shida sana na kuzungumza naye. Mbaga akamwambia, hilo haliwezekani, tunaishi kwa ratiba. Jojo akamwambia, please nisaidie. Sikia Mbaga, ukinisaidia hili nitakupa chochote unachotaka. Mbaga akatabasamu kwa dharau, halafu akamwambia Jojo, upo ndani ya selo, upo gerezani, ndani ya selo 767, tena ndani ya chumba, utanipa nini? Jojo akamwambia Mbaga, mimi ni mwanamke. Akaanza kufungua vifungo vya sare yake ya wafungwa, huku akimwambia nitakupa mimi wote. Mbaga akamwambia no Jojo, no. Mbaga akafungua mlango akaondoka. Alipotoka akaenda moja kwa moja kufungua lango la chumba cha Nana. Alipofungua akaingia ndani. Kuingia akakuta Nana hayupo chumbani. Akaita Nana, Nana, akidhani yupo chooni. Kimya, hapakujibiwa chochote. Mbaga alipoona kimya akapiga hatua kuelekea chooni, akaingia. Alipoingia akashtuka kuona chooni pia hakuna mtu. Nana hayupo.
MwambaFix.